Kwa majina naitwa Elisha Zebedayo kutoka NCA Norwegian Church Aid. Tunafanya kazi na kwa Lindi, tuko na partner yetu BakAid. Hapa tunaonyesha namna kilimo cha umwagiliaji wa matone kwa njia rahisi, kilimo cha mboga mboga na matunda kwa njia ya umwagiliaji wa matone. Kwa hizi ni site zetu ambazo tunazifanya kwa ajili ya demo kwa watu ambao tunafanya nao kazi. Tunakaribisha mjifunze faida za umwagiliaji wa matone ambacho ni kilimo rahisi kabisa kisichohitaji kutumia nguvu nyingi, na faida yake mojawapo kinaokoa muda, na faida mojawapo kwamba tunawekeza eneo dogo tunapata mavuno zaidi, kama unavyoona kwenye bustani yetu hapa. Matunda tumepanda nyanya hapa, tumeweka Chinese kule, kumeweka mboga mboga aina nyingine, zote ni kwa njia rahisi ili kuweza kumsaidia mkulima kufanya kazi zake kwa uhakika na kwa uaminifu na kwa ubora wa hali ya juu. Tunawakaribisha mjiunge nasi leo. Tupo katika maonyesho ya Nane Nane Lindi, tukionyesha kwamba namna gani teknolojia yetu inafanya kazi kirahisi kabisa. Tuna mfumo wa aina mbili, tuna mfumo mkubwa na mfumo mdogo. Mfumo mdogo ni ule pale madumu, tunatumia dumu. Kwa tunatumia madumu kama hivi inavyoonekana hapa na pale. Huu urahisi wake ni kwamba maji tuna ndoo, maji lita 20 tosha kabisa kumwagilia la mita 10. Hapa kama tunavyoona, hii ni bilinganya, hii bilinganya imezaa vizuri kabisa, bilinganya iko safi kabisa kwa kutumia umwagiliaji wetu huu wa madumu. Tukisogea huku hapa unaweza kuona namna tunavyofanya. Hili ndio dumu la lita 20 ambalo linamwagilia kote hapa. Kwa gharama yake ni rahisi sana kwa mtu yeyote yule, anaweza akafanya kazi, ukawekeza eneo dogo ukapata zaidi kama panavyoonekana huku. Hapa tumepanda mboga mboga aina ya cabbage. Hapa tunabinganya na huku panavyoonekana, na hapa pia kuna hoho. Zote hizi ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya kilimo kwa njia rahisi ili kila mtu mwenye uwezo wote yule wa chini wa juu anaweza kutumia teknolojia zetu kwa njia rahisi kabisa na matokeo zaidi na kwa matokeo zaidi ya kibiashara, kwa sababu tunafanya hivi kwamba kilimo sasa hivi kimekuwa kilimo biashara. Tunaacha kilimo cha mazoea, tunaenda kwenye kilimo biashara. Kilimo biashara ni pamoja na mbegu bora, maandalizi bora na utunzaji bora. Kwa kupitia huu mfumo wetu tunaotumia huu, tunapata kilimo ambacho kilicho bora na mavuno yaliyo safi.